Bana, karibu mwanamichezo mwenzetu kwenye kipindi cha Spana Nzito na tuko hapa wapiga spana, tuko tayari kukujuza kile ambacho tunakifahamu na zinagongwa spana kweli kweli. Niko hapa Diego Mashuhuri, lakini Nalinga Mfaume niko naye. Mimi naitwa Cisco, ungana nasi sako kwa bako. Wapiga spana, mko vizuri?
Ah, tuko njema kabisa. Mambo bulbul.
Nalinga Mfaume mbona kama vile amechoka hata kipindi akijaanza. Sasa kweli spana tutazipata kutokea kwake?
Yaani mimi ndo naonekana hivi ni kama nimechoka.
Unaonekana umechoka tu muda wote.
Lakini mimi niko vizuri sana kabisa.
Uko vizuri.
Ukiniona kama nimechoka.
Sasa leo spana inatakiwa ianze pale Kariakoo.
Aha. Mm.
Simba na Yanga tumeona kwenye matamasha yao, kila mtu alicheza kwa namna yake.
Mm.
Matokeo yale watu wamesema tusiyajaji sana kwa sababu yalikuwa ni matokeo ya bonanza.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu aliingiza wachezaji waonekane nini, mwalimu alikuwa pia anatumia fursa ya kutazama vizuri wachezaji.
Mm.
Tuyaache, tutazame uhalisia wa vikosi ambavyo tumeviona na mbinu za walimu japokuwa hazijaonekana vizuri kuelekea tarehe 16.
Mm. Mm.
Diego Mashuhuri, gonga spana tarehe 16, tushuhudie nini kwa vikosi vya timu zote mbili?
Ah, bwana, kwa kile ambacho tumekitazama kunako matamasha ya Simba Day na kilele cha wiki ya mwananchi kwa maana ya Mwananchi Day,
Ndio.
Kabisa.
ni dhahiri shairi tuna kila timu imemaliza kwa sababu hizo ndizo mechi za mwisho za maandalizi ya kila timu.
Yes. Yeah.
Alizungumza Mwalimu Fadlu kwamba hili ndo mechi ya mwisho kuelekea kwenye michuano sasa, na hata kwa Young Africans na wao ile ndio wamefanya pre-season, kwa ile ndio mechi ya mwisho ya pre-season kwenye sherehe yao.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Tumeona ambacho Simba wamekionyesha. Mbaya zaidi kwa upande wa Simba, mashabiki walitoka kwenye tamasha wakiwa wana maswali sasa kwa kocha, wana maswali kwa baadhi ya wachezaji, si ndio?
Ndio. Yeah.
Soa alitoka alipotoka huko ameenda Singida, hakupewa muda. Yani, hata kama alipewa muda Singida, unajua haina pressure hiyo kama Simba na Yanga. Inawezekana alipewa muda, lakini yeye hakutumia huo muda aliopewa.
Kabisa. Kabisa.
Alianza kufunga, alianza kuonyesha pale pale kwamba kuna kitu ameleta kukiongeza.
Yeah.
Anaenda Simba ndani ya mechi ya kwanza, of course pre-season huko ame nini nini, ndani ya mechi ya kwanza ambayo imeenda kuonekana mbele ya mashabiki,
Ndio.
Yeah.
mashabiki wamekuwa na la kumdai Soa, si ndio? Of course kwangu mimi ni bado mapema sana, na bahati mbaya hata kuwepo kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii.
Wa ngao ya jamii.
Of course kuna wachezaji wengine, Mkenya yule, si ndio, Shombe Shombe,
Yes.
Chabe.
hata kuwepo kutokana na hali yake ya utimamu wa kimwili. Of course Simba pale katikati wamemuintroduce Nabi Kamara ambaye ameonyesha kitu, yani ndani ya mechi ya kwanza tu ameonyesha kitu tayari.
Ndio.
Neo Maema kuna ambao wamemtilia shaka, si ndio? Lakini mchezaji kama yule mwenye asili ya ubunifu anaweza sikuimpress hapo ulipotarajia, lakini haiondoi kwamba anashindwa kufanya jambo wakati wowote. Yani ni mmoja kati ya wachezaji ambao mpira ukifika mguuni kwake anaweza akafanya lolote ili mambo yatokee.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo probably anaweza akaenda kuonyesha kitu ama kuongeza kitu kikubwa kwenye Kariakoo Derby. Lakini overall Simba walichokionyesha dhidi ya Gor Mahia, I say kimewaacha mashabiki wakiwa na maswali sana kwamba itakuwaje sasa kwenda kukutana na Young Africans kwenye mechi ya kwanza.
Yeah.
Vivyo hivyo kwa Young Africans ambaye ndani ya mechi ya kwanza ambayo imeenda kuonekana kwa mashabiki, wamecheza dhidi ya Bandari na tumeweza kuona kwamba Young Africans imetengenezwa kiushindani zaidi. Yani Young Africans hata kama hawatakupa performance bora, wakikupa performance bora, bado kama kuna kombe, kama kuna alama tatu, watahakikisha wanazipata kwa gharama yoyote. Wamefanya hivyo dhidi ya Rayon tuliona, si ndio?
Rayon wamekuwa na kipindi kirefu cha kujiandaa. Young Africans wamekaribishwa, wamewekewa kombe mezani. Wao wanachohakikisha ni kwamba wanapata ushindi. Nakumbuka walianza kufungwa, si ndio?
Yeah.
Lakini walichohakikisha wao ni kwamba sisi hata iweje tunachotaka ni nini? Tuondoke na matokeo ya ushindi. Haya, wamekuja kwenye mechi yao ya siku ya Mwananchi, tumeona ambacho kimetokea. Kwa namna yoyote, yani Yanga wanakuonyesha kwamba wao wapo kiushindani zaidi. Na kuna kitu ambacho nahitaji ni waeleze kwa faida ya wale wanaotutazama kwamba Simba imefanya maboresho, Yanga imefanya maboresho, lakini kuna wachezaji ambao ni kipimo halisi cha performance ya ndani ya ligi na performance ya kimataifa.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Yule beki Deruk Rushine yule, si ndio?
Yeah.
Ni mchezaji mzuri, lakini tutathibitisha kwamba ni mzuri mpaka atakapotuonyesha anamzuia vipi Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua.
Mm.
Deruk ni mzuri, lakini ni mpaka atakapotuonyesha anamzuia vipi Clement Mzize, si ndio?
Mm. Yes. Yeah.
Deruk ni mzuri na akina Naby Keita wote ni wazuri, lakini ni mpaka atakapotuonyesha watamcontain vipi Mamadou Doumbia. Ni mzuri Deruk na safu nzima ya ulinzi ya Simba ni nzuri, lakini ni mpaka atakapothibitisha watakavyomzuia Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Andy Bobwa Boyeli, huku wingi Max Nzengeli na pamoja na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Hapo Mudathiri bado hatujaangalia zile rocket run zake anazozifanya kutoka katikati ya kiwanja kwenda mbele. Kwa hiyo defense ya Simba ipo kwenye wakati mgumu sana kutokana na kile ambacho amekionyesha, na Kariakoo Derby hii itaenda kutupa majibu ya ubora walionao kila mchezaji. Huo ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga vivyo hivyo, tutaenda kushuhudia Mpanzu atazuiwa vipi, si ndio? Maema atazuiwa vipi asilete madhara, pamoja na wachezaji wengine wote akiwamo sajili mpya ambazo zimeingia. Kwa upande wangu mimi naona tunaenda kushuhudia Kariakoo Derby ambayo haijawa promoted sana, lakini yenyewe itaenda kujielezea.
Yeah.
Unajua quality ya mechi ya wapinzani wa jadi hata kama haiko promoted sana, lakini kile tutakachokiona uwanjani ndicho kitatupa majibu kwamba hii ndio level ya juu ya mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki.
Naam.
Nalinga Mfaume, tunataka nayo spana zako. Gonga spana, gonga spana.
Of course mimi nita analyze tu. Yes, nimemsikia Diego Mashuhuri amezungumza vizuri sana, lakini labda nianze kwa kugusia tu kitu kimoja.
Diego mashuhuri. Yes.
Unajua amezungumza defense ya Simba kwamba inakuwa ina maswali mengi sana ya kujibu, kwa maana inakuwa inaacha mashimo makubwa sana.
Yeah.
Lakini tukitumia kipimo cha mchezo dhidi ya Gor Mahia, hopefully naweza nikasema unaweza ukawa ni kipimo sahihi kwa sababu moja. Ukiangalia ule mchezo Simba ameshinda lakini with a clean sheet.
Yes.
Sio unanipata? Of course walinzi waliweza kufanya kazi nzuri sana. Nimeona clearances zimekuwa nyingi. Amemzungumzia Rushine, yes, The Rock ni mchezaji ambaye pia amefanya clearance za kutosha kwenye ule mchezo, na kwa takwimu za haraka haraka ambazo niko nazo hapa, miongoni mwa clearance ambazo alifanya ni kuna sliding tackle moja hivi aliweza kuigusa. Of course ni mchezaji ambaye anajituma na nimeona hapa clearance amefanya clearance kama 4 hivi.
Mm.
Yani amezuia hatari kutoka kwa Gor Mahia.
Yes.
Kwa unaona ni mchezaji ambaye sio kwa bahati mbaya. Yes, kutoka Maritzburg kwenda Mamelodi Sundowns kwenda Israel, of course ana kitu.
Ndio.
Yani principles za defensive au principles za defending kama mchezaji wa eneo la nyuma anaweza kuzicontain. Sasa sijajua amezungumza kwamba atawezaje kuicontain safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Kamzungumza mtu kama Pacome. Of course hopeful kwamba Pacome ukimwacha one on one anaweza kufanya kitu kibaya sana. Pacome anaweza akawatoka wachezaji hata wanne watatu kwenye eneo la defense yako. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo in case kwamba tukimtumia Rushine kwamba atakuwa na kipimo sahihi atapokutana na Pacome, of course ni jambo zuri tutakuja kuona. So for me, Diego amezungumza vya kutosha na Young Africans for me of course wanaendelea tu pale walipoishia. Tumeona mchezo wao dhidi ya Bandari, umeelewa, lakini tuliona dhidi ya Rayo katika mchezo ambayo ni ya wazi ambayo imeonekana.
Okay.
Of course kwangu mimi Young Africans wana kitu ambacho Of course ni consistency, ni msimu wa 4 huu timu yao wamejenga katika ubora. For me hamna changamoto yoyote mpaka sasa hivi. So tunasubiria derby itakuwa na namna gani. Of course Simba na kikosi kipya. Of course kuna wachezaji wapya wameingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Kabisa.
Ukimwangalia Maema, of course sio mchezaji wa kumpuuza, ana kitu. Ukiangalia passing akiwa katika eneo la katikati, kuna kitu anacho, na ni wachezaji ambao wana ile leadership uwanjani. Akiwa uwanjani, of course kuna kitu nimekiona kwa Young Africans pia, kuna wanakosa ile leadership eneo la katikati. Of course kuna wachezaji wapya wameingia, lakini kuondoka kwa Aucho kwenye eneo la kiungo, timu yoyote Young Africans walikuwa wanafanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna mchezaji boss katika eneo la kiungo.
Yes.
Boss ni midfield ambaye ndo Khalid Aucho. Sasa akiondoka mchezaji kiongozi kwenye eneo la kiungo, timu nyingi huwa zina struggle. Mfano nikukumbushe Man City alipoondoka Rodrigo katika eneo la kiungo, eneo la katikati pale, ameumia yeye, Guardiola alienda mechi karibia 10 hajaweza kupata matokeo. Kwa sababu gani? Reference player kwenye eneo la midfield ameondoka. Sasa kuondoka kwa Aucho, Yanga wamefanya replacement. Je, itakuwa ni replacement sahihi? Basi tutaenda kuangalia kwenye crucial match. Ukumbuke kwamba wana michuano ya kimataifa, wana hiyo derby, wana ligi pia na wana michuano mingi ya kufanya. For me, Young Africans nitazidi kuwapa muda viungo wao wapya, nione ni mchezaji gani ambaye anaweza akawa ni msahihi wa Khalid Aucho mpaka sasa hivi.
Yeah. Tunarejea kwako Diego Mashuhuri.
Mhm.
Tuambie kauli ya Engineer Saidi, tunakwenda kuwashughulikia tarehe 16.
Mm.
Yani alitaja bwana, sisi tuna bonanza tu hapa nini, lakini tarehe 16 tuna shughuli, tunakwenda kuwashughulikia watu. Hii labda inaleta nini kwenye mchezo mkubwa kama huu unapomsikia rais wa klabu anazungumza kama hivi? Kwanza
Sema anajiamini sana, anajiamini.
na kwa nafasi yake pia nitaka nifahamu. Ni sawa kabla Diego hajajibu, ni sawa kwa nafasi yake.
Yani kwa nafasi yake of course si utani Simba na Yanga. Kwa hiyo kama Simba na Yanga kwa nafasi yake, kama akiuvaa ule utani tutaweka urahisi pembeni, na anajiamini kwa sababu hii ni mara ya ngapi anamfunga Simba?
Yes.
Ni mara ya 5, mara ya 6 anaingia, mara ya 6.
Mara ya 5 akimfunga hii inakuwa ya 6.
Kwa hiyo of course ana haki ya kujiamini, lakini Hersi kwangu mimi naona amezidi Uswahili sana actually. Yani amezidi Uswahili.
Amezidi Swahili. Anamshinda Mohamed Dewji Mo.
Kumshinda Mo of course, kwanza Mo na Hersi ni tofauti. Yani kumweka Mo na kumfananisha Mo na Hersi kwangu mimi naona ni kama kumkosea heshima Mo.
Wote viongozi wa ngazi kubwa kwenye vilabu.
Kwanza tuombe hilo. Yani Hersi na Mo ni mbingu na ardhi.
Kwani tuombe radhi? Yes, tumezungumza.
Yani Mo na Hersi kwangu mimi, yani Mo na Hersi. Yani for me tumweke kwanza.
Yaani wote kwa maana ni viongozi wa vilabu vikubwa na wote taarifa zao kubwa.
Ukiachana ni viongozi.
Diego, mbona zungumzi lolote?
Kiongozi wa klabu Mo ni mwekezaji wa Simba.
Mhm.
Hersi ni rais wa Yanga.
Lakini pia Mo ni rais wa heshima wa Simba, alikuwa pia mwenyekiti.
Rais wa heshima. Rais wa heshima ni rais wa heshima. Hawezi kuchukua majukumu moja kwa moja.
Engineer Hersi ni nani pale?
Yupo Mangungu. Yaani Hersi na Mangungu sawa. Yaani ukinitajia Hersi nitajie na Mangungu. Sio Mo. Mo of course sijaona kumfananisha naye. Yaani kwenye hii nchi
Lakini kwenye swala la Uswahili, tunazungumzia Uswahili.
kwenye Uswahili, kwenye Uswahili. Tukija kwenye Uswahili, Hersi amezidi sana Uswahili.
Kuliko Mohamed Dewji.
Mbona sija kuona Uswahili wake hata siku moja.
Ala.
Mimi kwangu mimi sijaona Uswahili wa Mohamed Dewji. Yaani kukaa hivi, unajua nikwambie kitu? Hersi alishawahi kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs kipindi Simba anaenda kucheza na Kaizer Chiefs kule bondeni.
Sawa.
Huo ni Uswahili.
Ndio.
Kwenye michezo ya kimataifa lazima tuungane mkono. Mo sijawahi kuona akifanya hivyo. Japo ana sponsor Simba, mimi hajawahi kufanya hivyo. Lakini pia GSM mwenyewe sijawahi kuona akifanya huo utani na huo Uswahili. Hawa ni watu ambao wanajielewa. Lakini Hersi yeye alishawahi kufanya hivyo.
Kwani kaka, kuvaa jezi ya timu nyingine ambayo haiko kwenye ardhi ya Tanzania ubaya uko wapi?
Sasa huo ndo Uswahili. Yaani ukisema hivyo huo ndo Uswahili.
Unamchagulia mtu namna gani aonekane kweli kwenye mavazi?
Watu walitafsiri vibaya. Mimi sio mimi nachukua tu ile kote.
Sasa si wewe ulitafsiri.
Ilizunguka kwamba Hersi alifanya 1 2 3 nini na nini.
Alafu mbona Diego usemi kitu?
Ah, unajua najaribu unajua Mfaume na Ringa ni
Sababu ile swali kwanza lilikuwa la kwako unajua.
Mimi swali la Diego sawa, lakini mimi
ya
Sisi na mimi ndio maana nasema mwenye swali lake mbona asemi kitu?
nimechagiza kwamba kauli ya Hersi ya kusema hivyo, mimi nimetoa tu maoni yangu. It's my opinion kwamba Hersi ni Mswahili. Sio, unanielewa? Yaani ana Uswahili fulani hivi ile 1 2 3.
of course nilikuwa namsikiliza kwanza Mfaume na Ringa. Ni mtu wa hoja sana, anapenda kujenga hoja.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nijue kwanza hoja yake iko wapi kwenye Uswahili na kwanza Uswahili, alafu nani Mswahili kati ya Mo Dewji na Engineer Hersi Said.
Na engineer.
Of course kama tunatumia vigezo, labda atuambie kuna vigezo anavyovitumia yeye ambavyo vigezo vinamlenga zaidi engineer, lakini tukizingatia vigezo vya Uswahili kama Uswahili, Wote Waswahili.
Okay.
Yaani kama tunazingatia vigezo vya Uswahili kama Mswahili, wote Waswahili.
Ukisema wote kwa sababu labda wanaongea lugha moja ya Kiswahili ndio hivyo.
Yaani
Tukisema wote ni Waswahili tutakuja na kigezo kwa sababu wanaongea lugha moja ya Kiswahili. Lakini kwa vigezo ambavyo mimi nimeviainisha kwamba yani Engineer Hersi ana ile mipasho. Sio unanipata? Yaani ana mipasho fulani hivi ambayo mara nyingi huwa anapenda sana kuizungumza, lakini pia anapenda sana kuwataki wapinzani wao Simba. Yaani sio sasa, sio kuwatania sasa, ni kuwataki. Juzi hapa alisema kwamba klabu yake ndo klabu namba 1 kwa utajiri, hiyo kauli yake. Lakini
Sasa ameainisha kwa nini?
ameainisha kwa Yanga, hajaainisha kwa wenzake pia wana nini?
Ameainisha. Sasa wanaopinga si wanakuja nao watabidi waje na data zao.
Umeelewa? Sasa of course kuja na data inabidi uje na data kwamba Yanga 1 2 3, Simba 1 2 3, kwa takwimu hizi za ujumla kisomi.
1 2 3. Sasa yeye amejizungumzia yeye na amezipima nyingine ameona.
Ni kisomi sasa. Ukienda public, umesikia, ukienda public kisomi kwamba ukisema una declare kwamba Yanga ndio klabu kubwa au yenye pesa nyingi Afrika au Tanzania, unasema hivi kwa sababu moja. Sisi tuna utajiri labda wa hivi, tuna 1 2 3 4 5. Azam wana 1 2 3 4 5. Umeelewa? Simba wana 1 2 3 4 5. Ukijumlisha kwa mujibu wa hizi takwimu zote, sisi tunaongoza hapa. Professionalism kabisa. Umekuja na takwimu na fact. Kwangu mimi ule uwanja wa Chamazi wa Azam FC, umeelewa? Na kiwanja cha mazoezi ukipiga pale mahesabu tu ya jumla zaidi ya bilioni 60 zinafika. Yaani ule uwanja wa Chamazi na training facility yao waliokuwa nayo ukipiga tu kwa ujumla ni zaidi ya bilioni 60 zinafika.
Sawa, mimi nina jambo nataka
Sasa unapokuja kutoka public hausemi kwamba nyinyi ni matajiri sawa, lakini tunakubali sema Yanga ni miongoni mwa klabu tajiri Tanzania.
sawa, tuweke clear hili.
Lakini ukisema ndo namba 1 for me hapo
Ni miongoni.
Sawa, tuweke clear.
ni miongoni, lakini ukisema namba 1 hamna fact.
Mimi nina swali kwako. Tuweke clear hili. Kati ya GSM na Mohamed Dewji, nani Mswahili katika matajiri hawa? Nani Mswahili?
Yani Mohamed Dewji na GSM.
Na GSM.
For me sipendi kumfananisha Mo na tajiri yoyote Tanzania kwa sababu najua Mo amewaacha mbali matajiri wote.
Sawa, nani Mswahili? Sawa, nani Mswahili? Sio hela. Nani Mswahili?
Mswahili. Mo Mswahili.
Mo Mswahili.
Mswahili.
Basi Mo ana sifa za Kiswahili na Hersi, tukiangalia vigezo ambavyo umevizingatia, umesema pia na yeye ni Mswahili, na ndio maana nikasema wote ni Waswahili.
Waswahili.
Kwa hiyo lazima tukubaliane na hilo kwamba wewe una maslahi pengine na Mohamed Dewji, na nichukue nafasi hii
Mimi sina maslahi na Mo. Ngoja kwanza.
kuongea na ndugu yangu Mohamed Dewji, na natumia fursa hii, subiri, natumia fursa hii kuongea na Mohamed Dewji.
Mimi uzuri. Mimi napenda fact. Mimi na fact.
Namba nalinga, tutaiandika kwenye comment hapo. Ikikupendeza anapambana. Sawa, twende kwenye swali la msingi, Mr. Cisco.
Bwana, kauli bado tuko pale pale engineer kwamba tulizungumza kuelekea tarehe 16, lakini engineer anakuambia tarehe 16 wao wanakwenda kuwashughulikia watu. Watu wenyewe si Simba ndio wanakucheza nao. Unaona hii kauli imekaaje? Lakini pia ni kweli ukitazama kwa namna ambavyo timu zao zilivyo, uongozi wao, head to head na vitu kadha wa kadha, unaona kabisa Simba anakwenda kushughulikiwa kwa sababu wana Simba wengi wamekeleka pia. Yaani kuna mwana Simba mmoja halimaindi kweli, anasemaje mtu mzima anatuambia sisi wanaume anataka kutushughulikia, anataka kushughulikia nini?
Sawa, twende moja kwa moja kwenye kauli ya Engineer Hersi Said.
Ya engineer, yes.
Ndugu yangu engineer, kama kuna namna yoyote, niliwahi kumsikia kwenye baadhi ya mahojiano ambayo amewahi kufanya huko nyuma, yeye hana shida na Simba Sports Club. Hana shida. Yaani Engineer Hersi Said hata akipata nafasi ya kwenda kuiongoza Simba kama rais, kama mwenyekiti, yuko tayari.
Yeah.
Yaani hiyo ni kauli yake.
Yuko tayari.
Alizungumza hivyo.
Hey.
Yeye hana shida.
Alivyosema kwamba akipata hata urais.
Yeye hana shida, si ndio? Tafsiri ya kwamba hana shida ni kwamba yeye si kiongozi, yeye kiongozi wa mpira.
Yeah.
Anaweza akaajiriwa kokote, si ndio?
Yes.
Na kwa sababu kuna baadhi ya nafasi zinahitaji kadi ya wanachama, anaweza akachukua kadi pia, si ndio?
Yeah.
Akachukua kadi akagombania baadhi ya nafasi za juu, si ndio? Na pia ni mtaalamu wa soka kwa sasa hivi kwa experience alionayo na elimu ambayo amekuwa akipata maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini issue inakuja kwamba Hersi yeye anaangalia zaidi maslahi ya timu na watu wanaowaongoza. Kwa hata kama kuna muda anasema kabisa kuna muda naionea huruma Simba, lakini kuna watu nyuma yangu inabidi yani hao watu nyuma yake hawataki kubalance.
Simba wanataka furaha muda wote na nimewaahidi furaha.
Wao wanachotaka ni washinde, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa hiyo na yeye ndo anachokipambania iko kwamba timu ipate matokeo, na of course Young Africans imekuwa ikipata matokeo bora chini ya uongozi wake tangu ameingia mpaka hapa sasa tumeona mafanikio makubwa. Sasa kauli ya kusema kwamba kuna watu wanataka kwenda kuwanyoosha tarehe 16 probably ni Simba Sports Club wanaenda kuwashughulikia.
Yeah.
Kwa nafasi yake kuongea kauli ya namna ile, kwangu mimi ni sawa.
Yeah.
Kwa nini? Kumbuka yule ni rais wa timu ya Young Africans.
Ndio.
Kabla ya kuwa rais, Hersi amekuwa shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Wa Yanga
Kwa hiyo kuna muda pale anaongea kama rais na shabiki wa Young Africans.
kama shabiki. Yeah.
Na hizi timu sio mahasimu, ni watani wa jadi. Pale anaendeleza tambo na utani wa jadi, kama ambavyo unaona viongozi wa Simba nao wamekuwa.
Wajadi. Okay.
Kwa nini hawazijibu Dodoma Jiji? Yanga walipoteza dhidi ya Tabora msimu uliomalizika.
Yeah.
Kwa nini hawaongei hivyo dhidi ya Tabora au Azam FC? Wao wanawalenga zaidi Simba Sports Club kwa sababu ni watani zao.
Simba. Yeah.
Kwa hiyo yeye kiongozi, of course ile ni sehemu ya utani amechagiza, na of course pia yeye ni shabiki kabla ya huo uraisi. Kwa nafasi yake kuongea vile, kwangu mimi naona ni muendelezo wa zile tani za jadi ambazo wamekuwa wakizifanya. Ni desturi kwao, ni tamaduni kuziishi namna hiyo.
Yes.
Na kumbuka kwamba anazo sifa za kutania hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli Simba wamekuwa vibonde wa Young Africans kwa misimu kadhaa sasa, kwa mechi nenda rudi wamekuwa vibonde wa Young Africans, na mbaya zaidi Simba wanazidi kujiweka kitanzi kwa kufanya vitu vingine vya nje ya uwanja ambavyo vinawaharibia zaidi, kukimbia mechi, sijui kufanya nini.
Ndio.
Hiyo inazidi kuongeza utani.
Yeah.
Ndio maana unaona paka Young Africans wanaenda kuweka kwenye jezi zao walisepa. Ni kuendeleza utani. Sasa utani ungeweza kuishia kwenye matokeo. Sasa msiongeze na vitu vingine vya nje ya uwanja.
Okay.
Hapo hapo kumbuka, Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano, anakwambia huku wameingiza misukule uwanjani sijui nini.
Ndio.
Ahmed Ally, meneja wa habari wa Simba Sports Club, anaenda kupost na yeye wakati huo huo kwenye Instagram yake anaposti picha yake alafu anaandika mimi ndo kubwa la misukule. Ina maana kuna vitu vingine wanaongeza utani wao wenyewe, tunapiga kichwani, hawa wanauliza vichwa gani mnataka, ni kuendeleza tambo na utani.
Yeah. Utane.
Sasa mnaongeza utani wa namna gani? Sio kama tumeelewana.
Na kupata vizuri.
Kwa Engineer Hersi Said kuongea vile, kama ni sehemu ya utani ni utani sawa kabisa, kama ni sehemu ya tamaduni hizo ambazo wanaziendeleza ni sawa kabisa, kwa sababu hajawatusi pale kushughulikia na si anaiamini timu yake.
Yeah.
Sasa hapo hapo matokeo yakiwa tofauti, ndio sasa Simba wataanza kutania wao. Na nikukumbushe tu, naomba hii tuongee na muhifadhi ili City. Yanga wakipata matokeo dhidi ya Simba Sports Club, baada ya mechi tutaanza kuziona zile klipu za wanaogelea kwenye swimming, tutaanza kuona zile klipu za wanavorukaruka huko kwenye mambo yatakuwa mengi zaidi.
Wanalukaluka.
Kwa hiyo tujiandae kushuhudia utani mwingine mwingi zaidi mara baada ya mechi kumalizika.
Yeah.
Tusiishie hapa kwenye huu utani ambao tumeutazama kabla ya mechi. Kwa
Kabla hujafunga, mimi nina swali dogo tu.
Ndio.
As a leader, engineer, ukiachana na kwamba umemtaja kwamba alikuwa ni shabiki wa Yanga, yani kama kiongozi wa taasisi ya Yanga, ni sawa kuzungumza vile?
Ni sawa. Ni
Yani
Sasa si yeye
sawa.
kama kiongozi, yani kama kiongozi tu wa taasisi kubwa ya club.
anaenda kuwashughulikia. Mimi naona ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa. Inaongeza hamasa pia kwa mashabiki na wanachama yote.
Pale ameongeza confidence kwa mashabiki wa Young Africans kwenda uwanjani.
Yes. Yeah.
Kwa ni sawa
Ni
Ni sawa.
actually, ni sawa.
sawa, ni sawa.
Kwa kiongozi.
Sasa Simba na wao wanaweza kumtumia kiongozi wao yoyote, na hiyo kazi amekuwa akifanya zaidi Ahmed Ally, Na ndio maana kuna mashabiki wanapoteza imani kwa Ahmed Ally. Kwa nini? Kuna vitu vingine anavizungumza uwanjani haviendi.
Anazungumza alafu vinaenda long. Yes, havitokei vile.
Sasa Young Africans wao, kiongozi wao anaongea na vinaenda kutokea uwanjani.
Swali hapo hapo. Engineer sawa. Kwa hiyo engineer sawa na Ahmed Ally kwenye position ya uongozi.
Nimesema Simba huwa wanamtumia zaidi, hawajamtumia.
Wanamtumia. Sasa kwa nini Yanga wamtumie engineer?
Yes, rais ndio msemaji mkuu wa timu, usisahau hilo. Rais wa klabu ndio msemaji namba moja wa timu.
Ndio.
Yale anayokuja kuongea Ally Kamwe yametoka kuidhinishwa na rais wa timu.
Rais wa club.
Sasa Simba rais wake nani? Ndio maana ulikuwa unaona Mohamed Dewji hata bila script anatoka tu anaongea, kwa sababu yeye hapangiwi kuongea muda gani. Idara ya habari inatakiwa kusubmit inachotaka kwenda kuongea kwa rais, si ndio?
Yeah.
Lakini rais hawezi kusubmit kokote.
Hawezi kwa nani sasa na submit?
Yaani kile ambacho anakiongea Hersi, Ally Kamwe sio kwamba alikipitia kabla, na ndio maana Hersi anaweza kuongea hata kutoa kichwani,
Ndio.
Yeah.
kwa sababu yeye ndo msemaji mkuu wa klabu, si ndio?
Wa club.
Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo Simba alikuwa anashindwa kumdhibiti Mohamed Dewji alipokuwa anaongea mambo mengine ambayo sio
Yeah, wako walikuwa wanaona mambo ya staili, mbona anakuaje namna hii?
namna hiyo. Na zile speech hata kama alikuwa anazisoma zilikuwa haziandaliwi na Simba, zilikuwa zinaandaliwa na watu wake yeye Mo.
Yeah.
Na ndio maana hata maamuzi ya kusema kwamba mwenyekiti wa atakuwa ni Magoli, yani mabadiliko ambayo ameyafanya hayakutoka kwa Simba. Kama ukiangalia ile taarifa yametoka kwake yeye Mo, si ndio?
Ndio.
Ile taarifa imetoka kwa Mo binafsi na makampuni yake na nini, ametumia ile nafasi.
Mo.
Ina maana Mo ni mkubwa kuliko ile Simba, anaiendesha anavyotaka yeye.
Yeah.
Sasa hivi sio rais wa klabu, ni rais wa heshima, si ndio?
Yeah.
Lakini bado anatoa maneno ya namna hiyo ambayo yanaenda kuathiri, maneno ambayo yanaenda kuathiri klabu moja kwa moja.
Maneno gani hayo? Mfano tu msikilizaji anataka kuyatambua ni maneno gani.
Okay. Maamuzi aliyoyafanya ya kumweka Magoli na ile crew nzima,
Magoli. Yaani amefanya uteuzi yeye mwenyewe.
Yes.
yale amezingatia nini? Yaani katiba ya Simba haimtambui rais wa heshima anaweza akafanya hayo ambayo yeye ameyafanya.
Katiba ya Simba.
Yeah.
Okay. Mimi labda niweke nielezee hapo
Haimtambui.
Sawa.
watazamaji, kwa elimu ya watazamaji. Unajua Simba wapo kwenye mchakato wa mabadiliko.
Ndio.
Walipitisha katiba yao mpya, umeelewa? Na hiyo katiba mpya kuna kuwa imewaruhusu Simba Sports Club kufanya mabadiliko, na Simba imeingia kwenye mfumo wa makampuni.
Yeah. Wa mabadiliko. Yeah, okay. Sawa.
Kwa hiyo Simba Sports Club kuna kampuni mbili inabidi ziungane hapo. Kampuni ya Mo na kampuni ya Simba.
Ya Simba.
Simba Sports Club Company Holding na makampuni ya Mo.
Makampuni ya Mo, yes.
Kwa ya kimeji ndio inapatikana kampuni moja ambayo inaweza kwenda kucompete kwenye masoko ya hisa. Sasa miongoni mwa kanuni ambazo zipo kwamba upande wa mwekezaji anakuwa na watu wake kwenye bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Yaani kwa mfano kampuni ya Mo ambayo inamiliki hisa asilimia 45, 49 inakuwa na watu wake yeye. Umeelewa, ambao anawachagua yeye kutoka kwenye kampuni yake. Kumbuka Simba inakuwa na makampuni hayo sasa hivi mawili, Simba yenyewe na kampuni ya Mo. Sasa upande wa bodi, umeelewa, ya Mo hakuna yoyote ambaye Simba hawezi kuchukua. Upande wa wakurugenzi wa bodi ambao ndio kwenye upande wa Mo, Simba hawezi kuhusika kuwateua wala kuwachagua. Ni yeye anakaa kama hivi kwenye meza kama hivi na watu wake kwamba jamani, wewe na wewe na wewe nataka mkaniwakilishe kwenye bodi ya Simba. Mo anakuwa ni mkubwa kwenye kampuni yake.
Sawa.
Na upande wa Simba na wao wanakaa wanachagua wawakilishi wao kwenye ile bodi, ndio ina form. Kwa maamuzi ya Simba hayawi yanakuwa kwenye ile Simba inakuwa na kampuni hizo ambazo wao wenyewe wajifanyia maamuzi kivyao na Simba wajifanyia maamuzi, then wakifika pale ndio wanakutana wanajenga kitu hichi kimoja.
Mbili. Kivyao. Kimoja.
Kwa hiyo Mohamed Dewji kumchagua rais, kumchagua mwenyekiti wa bodi ni katiba inamtaka hivyo kwamba upande wa mwekezaji atatoka nani?
Sawa.
Mwenyekiti wa bodi.
Sahihi kabisa.
Mwekezaji atachagua wakurugenzi, members of bodi ile ya wakurugenzi ya Simba Sports Club.
Sahihi. Sahihi.
Simba na wao watatoa members wao kwa ajili ya kuform bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Sawa.
Kwa alichokifanya yeye ni kipo kikatiba na sheria ambayo Simba wenyewe wamejitungia.
Sawa. Sasa umetoka nje ya kile tulichokuwa tunakilenga hapa. Kwa nini? Mimi nimezungumzia mfano wa taarifa ambayo ameitoa Hivi karibuni ni kwamba taarifa ambazo alikuwa anaziandaa yeye mwenyewe
Hivi karibuni ya mwenyewe.
Ndio ni hapo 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 kabla
na ndio sehemu.
Hata ile barua sawa, yeye ndo ameteua, si ndio?
tujaendelea. Hapo hapo kabla hapo hatujaendelea.
Ehe.
Nalinga yeye ameteua.
Yes.
Yeye anateua upande wake tu wa bodi, na ndio maana
Sawa.
Sawa.
Kwa nini pia itumie barua
tukiangalia
Yes.
ya mfano hata barua ambayo imetumika?
Klabu ile inatakiwa itoe klabu.
Kwa nini singetumika jambo la klabu? Ngoja, ule uteuzi ulikuwa ni uteuzi wa kampuni zake za Meta.
Klabu ndo kwa sababu au wanaenda
tuelewe bodi ya wakurugenzi ya Simba inaundwa na kampuni hizo, kampuni ya Simba na kampuni ya Mo.
Yes.
Mo anavokaa kuteua wakurugenzi wa kwenda kumwakilisha kwenye kampuni ya Simba, yeye atateua kivyake kwenye kampuni yake, hata ihusisha Simba. Yeye Mo atakuja hivi atasema, jamani, mmeona hawa? Hawa ndo wakurugenzi wangu mimi ambao wataniwakilisha kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba. Kwa atachukua, atateua kivyake, amelala usingizi, ameamka huko, anawachukua wale, anawaambia jamani Simba, hawa wapo wakurugenzi wangu na nyinyi watashiriki. Hivi kwa nini wale wakina nani mpaka sasa hivi Simba hawajabadilisha? Kwa sababu Simba the way wa kubadilisha watu wa bodi ni mpaka uchaguzi mkuu.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Wakurugenzi wa bodi wa upande wa Simba hawateuliwi ovyo ovyo mpaka uchaguzi mkuu. Yeye huyu Mo hawa aliwateua anaweza akawatengua kesho akaweka wengine.
Sawa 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 sawa.
Katiba inamruhusu hivyo, hajavunja sheria. Sasa mimi
Ndio
Mfaume
nashangaa why?
maana ni
Nalinga, kumradhi kidogo.
Eh?
Ninachokizungumzia ni kwamba taarifa imetoka kwake,
yes.
Kwake
si ndio?
Yeah.
upande wa kampuni. Kumbuka kampuni yake yeye ambayo imemerge na
Sawa, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Nalinga unatukimbiza. Twende mdogo mdogo tuelewane.
Chini ya hiyo taarifa imeandikwa Mohamed Dewji Mo, si ndio?
Ndio.
Yes.
Mwekezaji na rais wa Simba Sports Club
Ndio.
Yeah.
Exactly.
amefanya maamuzi ya kwenda ambayo yanaenda kuweka athari moja kwa moja ndani
Exactly.
Ndani ya club.
ya klabu, si ndio?
Ndio.
Yes.
Taarifa ilitakiwa itoke pia kwa klabu.
Itoke kwenye akaunti ya club official.
Kwa nini? Na kutolea mfano Jim Ratcliffe ni nani? Ni mwekezaji pale Maniu, si ndio?
Mwekezaji mwenza anamiliki hisa kadhaa Manchester pamoja na familia ya Glazers.
Wakati mabadiliko hayo maboresho hayo yanaenda kufanyika, Maniu walitoa taarifa wao, walitoa taarifa wao huku mwekezaji na rais, yani hapa ametumia cheo kofia ya uwekezaji na rais wa klabu, alafu anatoa maamuzi ambayo klabu inaweza leo hii ikasema sisi hatujawahi kutoa hilo tamko, hatujawahi kufanya mabadiliko.
Yeah. Yes. Kwenye peji. Yes. Na rais. Yeah. Ndio.
Kwa nini? Si kwa sababu tayari hakuna ushahidi wowote kwamba klabu
Yes. Klabu ilithibitisha na klabu ndio ilitoa taarifa kwa umma.
ndicho ambacho sisi tunakisemea na kilichopo pia.
Mimi of course mimi uzuri wangu watazamaji, naongea na watazamaji.
Yeah. Ndio.
Watazamaji wanaelewa vizuri sana. Mimi hoja yangu ya msingi, yaani kama mtanielewa, mkielewa structure organization ya Simba hamtapata tabu kama hivyo.
Ngoja, Nalinga sikia.
Nimekuambia ile Simba ni makampuni hayo mawili
Sawa.
Sijui nini ambacho
Tumeshakuelewa.
yameungana.
Nalinga kuna kitu
kijaeleweka hapa.
Nisikilize.
hakijaeleweka. Wale watu ambao nisikilize Nalinga, wale watu ambao wameteuliwa, si ndio? Wanakwenda kufanya kazi kwenye kampuni gani?
Wanaenda kufanya kazi kwenye kampuni ya Simba Sports Club.
Kwenye kampuni?
Ya Simba Sports Club ambayo
Taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Simba nani kaitoa?
taarifa rasmi kutoka kwenye kampuni ya
Kwenye Simba sasa wapo imetoa taarifa kuwatambua kina Magoli ambao wamechaguliwa.
Yaani Simba kuonyesha wamewatambua viongozi wapya, anatambua nafasi za viongozi hapa ndani ya klabu.
yaani sawa, mimi nishawapata, ila nadhani mtanirudisha tena nyuma ili niwaelezee. Alafu mimi sitaki tufanye hivyo kwa sababu tutapoteza muda.
Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa kwa sababu tunapoelekea nitakuzimia mic.
Kwa sababu mimi nimeeleza vyema kabisa, nimeeleza vyema. Lakini cha kumalizia,
Uzuri ushaelewa, kikubwa tulitaka uelewe.
Nalinga
uzuri watazamaji ndio watakaoamua nani ameeleweka nani hajaeleweka.
sawa.
Kwa sababu mimi nimeelezea uzuri. Kwa kumalizia in summary, nimesema hivi, Simba Sports Club sawa, ya sasa hivi ambayo imeingia kwenye mfumo wa mabadiliko ni muunganiko wa makampuni hayo ambayo ya Simba yenyewe na makampuni ya Mo.
Yes. Ndio. Mawili. Na kampuni ya Mo, sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba kuna kutana pande hizo, upande wa Simba Mo anaweza akalala akaamka akateua watu wake ambao wataenda kumwakilisha kwenye bodi ya Simba.
Mbili. Na upande wa Mo. Ndio.
Hawa waliowateua juzi anaweza akawakata tu, hawa siwataki na wataka wengine. Katiba inamruhusu na organization structure ya Simba inamruhusu. Kwa hiyo yeye anajifanyia vyovyote anavyotaka yeye kwa sababu ni upande wake yeye.
Kweli.
Yaani yeye maamuzi yake yeye aliyofanya ni kwenye bodi ambayo
Sahihi.
Na
inamhusu kwa upande
Sahihi.
inamhusu.
wake yeye.
Baada ya hapo,
Sahihi.
Umeelewa?
Baada ya hapo akishaamua
Kwa utekelezaji unafuata
akishaamua
ambao utekelezaji unaenda kuathiri Simba, si ndio?
utekelezaji unakuwa ni upande Mo, unaathiri.
Simba.
Haiathiri Simba. Kwa nini ana asilimia ngapi?
No, yeye au
Mo ana asilimia 49 kwenye ile kampuni ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ile naye is a part of share na yeye pale sio Simba peke yake, na yeye
Sawa.
Sasa
Sawa.
anaathirika.
Au
Ukisema
swali langu
viongozi.
inaathirika Simba, kati Simba ina asilimia 51 na asilimia 49, wote wanashare wanaumia.
umesikia nani? Swali langu liko hapo hapo. Sasa nani mwenye asilimia nyingi kati ya Simba na Mo?
Simba na Mo.
Nani wanachama na Mo, nani mwenye asilimia nyingi?
Mo ana 49 na ndogo.
Sasa kwa nini mwenye asilimia chache ndio awe na mamlaka kubwa kwenye klabu?
Mamlaka yapi?
Si kuna bodi ya wakurugenzi wanatoa members na huko wanatoa members.
Sawa. Sawa, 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 sawa.
Yaani ukubwa uko wapi? Niwekeni wazi. Yaani bodi ya wakurugenzi ndio inafanya maamuzi ya klabu.
Au hiyo bodi ya wakurugenzi, sawa, sawa. Hiyo nalenga, twende taratibu.
Wote wako pale wanajadili, ukubwa uko wapi? Nawapata.
Hiyo bodi ya wakurugenzi au wote ni viongozi wanaoiendesha Simba.
Ndio.
Sisi hatuzungumzii maamuzi ya yeye kumchagua nani sijui nani, hatuko huko.
Ndio. Sawa.
Tuko kwenye anapofanya uchaguzi wake, then taarifa inawafikia vipi watu wa Simba wenye klabu yao, mashabiki.
Ndio.
Yaani mashabiki wanatakiwa wapate taarifa kutoka kwenye viwanda vya Mo au wapate taarifa kwa klabu yao.
Ile ama kutoka kwenye klabu yao mashabiki wa Simba yani
Na ndipo nikakueleza kwamba hivyo hivyo hata kwenye speech zingine huko nyuma Mo alikuwa, kwa sababu si anaenda kuzungumza anachotaka yeye, anawaambia niandikieni hivi hivi na hivi, na ndo amekuwa akitoa speech nyingi huko nyuma ambazo ndani yake zimezua taharuki nyingi kwa mashabiki huko nyuma.
Kabla hatujafunga na Linga, nijibu swali langu moja fupi sana.
Kabisa. Bila shaka.
Mashabiki wa timu, si ndio? Taarifa rasmi inayohusu timu yao, sehemu ambayo wanastahili kuipata ni wapi?
Kwenye official platform za klabu yao.
Basi funga kipindi.
Full stop. Bana, mimi naitwa Cisco, hii ni Nyundo Kubwa na sisi ndio wapiga nyundo, na leo tumeishia hapo. Nikwambie tu ya kwamba mwendelezo wake unakuja kesho. Utakuja na nyundo gani? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako, maana ni mwendo wa nyundo juu ya nyundo. Mimi naitwa Cisco Elinga Mfaume hapa amezungumza mengi na mazuri. Diego Mashuhuri meneja pia umepata kumuelewa na kumsikiliza vizuri. Endelea kuungana nasi kwa sababu bado nyundo nyingi mno zinakuja. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.